Banguka dora ngo
Nimeshamwambia
C'est bon, géré.
Waya waya komando waya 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 komando aye aye.
Waya waya komando waya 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 komando waya waya komando waya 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 komando aye aye.
Kibonge aliambia msituni mama.
Kibonge cha nini? Vijana waliwambia msituni mama.
Kibonge kibonge cha nini mama? Vijana waliwambia msituni mama.
Kibonge cha nini mama? Vijana waliambia msituni mama.
Wawili
wakufe, watatu wasonge, watawabaki watagomoa Rutshuru. Kibonge cha nini mama? Vijana waliambia msituni mama.
Tumetambua hiyo? Ndio. Asante sana. Yaani tumetambua adui yetu ni nani? Hatuna bidi ya kwenda kutafuta asiyekuwa adui tumfanye kuwa adui. Tutailinda nchi yetu, tutailinda ardhi yetu dhidi ya uvamizi, si vivyo? Ndio. Inafaa tukue washujaa kwenye uwanja wa vita, tuache hizo kelele za chura ambazo wazungu wako nasema haiti ya sisi tupachike mikono tusilinde nchi yetu. Tuwaitikie? Hapana. Tuwapatie silaha basi wao wazungu? Hapana. Wao ndio wametupatia silaha basi? Hapana. Na sisi kwetu tunalimaka na silaha tunazikomalishaka. Alafu wale ambao wanapewa silaha ni wale ambao wanawapatia huko Rwanda wanakuwa kutuvamia. Si hawatupatia silaha. Washatupatia silaha basi. Hizi silaha tunaziwanyang'anya ambao wanakuwa kutuvamia. Nasi tunafanya nini? Tunajilinda, si hivyo? Ndio. Si hivyo? Ndio. Asante sana, na tunawaomba kuwa kabisa kila mara kwa kugarder discipline na kufanya kila ambacho tunawaomba kufanya. Msiweze kuwatesa raia zetu, juu ni wadada zetu, ni mama zetu, ni wajomba zetu, ni wabinamu wetu. Alafu sisi adui tunamjua vizuri sana, tunamfahamia vizuri sana, tena hatuna adui mwingine isipokuwa yule ambaye tunamfahamia. Tumesikilizana? Ndio. Tumesikilizana? Ndio. Mes commandements droit aligné. Ma.
Jua imechomoka majeshi we, jua imechomoka kimbia mchaka.
Malaria.
Ndio.
Kongo si yake.
Ndio.
Kongomani.
Ndio.
Makenga nalia.
Ndio.
Analilia Kongo.
Ndio.
Ona Kongo si yake.
Ndio.
Ni ya Wakongomani.
Ndio.
Maganda nalia.
Ndio.
Analilia Kongo.
Ndio.
Ona Kongo si yake.
Ndio.
Ni ya Wakongomani. Jua imechomoka majeshi. Jua imechomoka
Jua imechomoka majeshi we, jua imechomoka kimbia mchaka.
Nawaza kwanza kitu ambacho kimetupelekea sisi kuvaa sare za kijeshi kuwa ndani ya hali ambayo tunaishi kwa leo Ni mateso magumu ambayo tumeweza kuyapitia tangu miaka kadhaa. Sisi wamoja wetu, wengi wetu hatuna mababa zetu, wengi wetu hatuna wajomba zetu, wengi wetu wandugu zetu wameuawa ndani ya hivyo vita ambavyo vinamaliza miaka mingi sana, na ndiyo hasa hasa ile inayotupelekea kuwa wanajeshi. Unajua, hawa watu ambao wanao mpango mkubwa ya kuweza kugawa nchi yetu hawawezi kuifikia wakati wote watakutana sisi wenyewe tunaungana. Ndio maana kila mara na mara wanaleta vurugeni, vita vya ukabila ndani ya nchi zetu, na ndani ya hivyo vita ndivyo ambapo wanapitia ili waweze kukamata hii nchi yetu, hii udongo wetu na mali ambayo inapatikana ndani. Na ni kupitia hizo njia ambayo tulipotambua hiyo mambo, hiyo mipango mikubwa mirefu juu yetu, tukaamua sasa kushika silaha. Si leo sasa. Tumeanza kukamata silaha hata mwaka 1993. Tumekamata silaha tuko watoto wadogo sana, nilikuwa na miaka 10. Ikaendelea, AFDL ikafika. Tukapigana na FDL na AFDL, yaani wakaweza kushinda ndio, lakini hawakushinda kwa sababu ungekuwa walishinda kama leo, kwa sasa leo hawako wanapigania ndani ya hizo tarafa mbili tatu ambazo wanapatikana ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Alors, ni kukufahamisha kwamba tumeanza vita tangu zamani, kisha kupigana na AFDL, kukakuya RCD, tumepigana na RCD pia, kisha RCD tukapigana na CNDP, na tuko mu PARECO, tuko mu Mai Mai Mongol, tukafanya intégration mu 2009. Yaani wakati wako nasema ya kwamba wako nadai kama serikali ya Kongo haikuheshimu mapatano yao ya mwaka 2009, hiyo ni uongo. Nasi tuko wamoja ambao walisaini kwa hiyo mikataba. Kwani kwa nini sasa hatukuwafuata huko kwenye walienda? Nini walikosa, japokuwa wao ndio walikuwa wamedhibiti nafasi kubwa kubwa ndani ya nchi yetu ya Kongo? Ni kwani waliona kwamba hiyo mikataba haikuwafikisha kwa malengo yao ya mwaka 2009. Na ndio maana ndani ya mwaka 2012 wakaanzisha tena hiyo vurugu ya M23, yaani M23. Hiyo ni kisingizio, sio hiyo makubaliano ambayo hakuweza kutimilika, ila ni mpango mrefu ambao wanaokuwa nayo ya kuweza kuigawa nchi yetu kama hawawezi kuikamata yote. Na ndio maana tangu huo mwaka wa 2012 tuliweza kukaa ndani ya pori hapa mnapotuona, tukipigana nao. Wamoja wakaenda ndani ya intégration. Walipoenda ndani ya intégration ndani ya mwezi ya mwaka 2013, 2013, sisi tukabaki, kwani tulijua kama hiyo mipango ya hao watu ambao wenye kuwa na njaa kubwa ya kuweza kuigawa hii nchi tu, kama hawataweza kuikamata kwa yote, wanao mpango wataendelea. Na ndio maana ndani ya mwaka 2015, 2015, walifika tena, walijaribu kufanya shambulio hapa pa Rutshuru, Sarambwe, wakapigwa, wakarudi nyuma tena kutekeleza vizuri njama zao. Ndani ya mwaka 2017, 2017, wakaangusha zile ndege mbili za jeshi ya Kongo ndani ya volcano Sabyinyo hapo pa Ndiza. Ni tena shambulizi la tatu hilo. Halafu hapa mwaka 2021 wamekuja sasa na wamejipanga vizuri vizuri. Ukamate hiyo miaka yote tulikuwa tukipigana nao kwa hali yoyote ambao walijitokeza, tuliweza kupigana nao mpaka sasa. Na nawaza kwamba hiyo inaweza kutosha kwa kuelezea sababu gani tunapigana vita hivi.
Ndio, umeelezea kwamba umeanza mapigano, yaani kupigania udongo wako karibu ukiwa na miaka 10. Ni ubaya gani na uzuri gani umeupata katika hii vita?
Uzuri gani basi unaweza kupata ndani ya vita na unalala tangu uzaliwe? Tuna watoto wa dogo zetu wamezaliwa ndani ya vita, ndani ya pori, wakikimbia mpaka sasa. Utasema basi ni kizuri gani tumeishi ndani ya nchi yetu ya Kongo? Hakuna kizuri. Wale ambao wanaona kuna kizuri ambao tunaishi ndani ya Kongo, wanajidanganya, labda ni kwani hawana mafikiri ambao yanaweza kucheua vizuri hali ambayo tunaishi. Lakini sisi kwa jinsi tunavyokomaa ndani ya hii East Africa, East of Congo, tunaishi mateso makubwa sana, yaani inatupelekea kila mtu kukamata silaha, japokuwa labda ungefanya kazi zingine. Watu wengi nimekuambia kwamba Watu wengi, vijana wengi, watu ambao wanakuwa na miaka 30, 40, wengi wetu hawana wazazi. Wengi wetu wamewapoteza ndugu zao, mama zao, wadada zao, mashangazi zao na wajomba wao. Alafu tunaona hakuna suluhisho lingine isipokuwa kujipigania.
Na mnadhani siku moja mtashinda?
Ndiyo, siku moja tutashinda hii vita na kuelezea kwamba hii vita nawaza namna walivyoipangilia huko kwao. Walikuwa wakiwaza ya kwamba labda ndani ya miezi 3 watakuwa wameshika Nord Kivu yote. Waliwaza labda ndani ya miezi 3 watakuwa wamefika huko Maniema au Kasai. Lakini mpaka leo wamekutana vikwazo, na vikwazo hicho ni sisi. Ni sisi ambao tunawahimiza hasa raia na kuonesha kibaya ya mvamizi ambaye anatoka Rwanda na Uganda. Ndiyo maana mpaka leo hawajafikia malengo yao na wametumikisha nguvu zaidi kuliko zile ambazo walitumikisha ndani ya AFDL. Lakini leo hawajakamata nchi, hawajakamata hata Nord Kivu yote mzima. Donc wasikia kwamba tuna uwezo na tuna nguvu, na inayoshinda vita sio kuwa na vifaa vingi, ni ile kujitolea, ile sacrifice ndio ambayo inashinda vita. Donc tuna imani ya kwamba tutashinda hii vita. Hali iko je?
Hali tunaishi kabisa kwenye msitu huu. Naona pale vile ile mulima ile pale kabisa tuko pia ile alafu sehemu nyingine huku kaza tu tuko kabisa, tuko kabisa tunatumika vikali sana huko,
huku muko na ile milima ya kule mbele
pia ni sisi huko tunatumika kabisa, vijana wako tayari. Hii ndio njia kwenda kwa ile mlima, hii nayo ni ya kwenda pale, hii ni ya pale huko ni sie njia tuka hii eneo yote kabisa tuko zile milima zote ni zetu.
Na nawaza kama tuna vitu vitatu ambavyo tunapaswa kukumbuka kila mara. Tunasikilizana? Ndio. Kwa sababu tulikamata silaha kwa kulinda nchi yetu. Nimewaambia kwamba tunapaswa kulinda kwanza wazazi wetu. Sijui mahali pote ambapo tunapita ndani ya nchi yetu, hata ndani ya nchi za kigeni. Ukafika kule ukaona mtu, kila mtu yote ana haki ya kulindwa, ya kukingwa. Tunasikilizana? Ndio. Ndio sheria ya binadamu. Tuna haki ya kufanya nini? Ya kumulinda. Tutaanza kulinda wetu na tutalinda wa nchi za nje ya nchi yetu, wakazi wa nje ya nchi zetu. Tunasikilizana? Ndio. Ya pili, hairuhusiwi kukamata mke asiyo kuwa wako, si vile? Ndio. Tumewafundisha ile? Ndio. Mumezingatia ile? Ndio. Yaani ubakaji. Tumewakataza hiyo kitu? Ndio. Mnaheshimia hiyo kitu? Ndio. Hiyo kitu mnaheshimia? Ndio. Tuna habari ya kwamba mnaheshimia hiyo kitu na ni vizuri sana. Tumekataza hiyo, na huyo ambaye atakamatiwa akifanya zambi kama na hiyo sio makosa tena, ni zambi. Najua mnajua adhabu ambayo atapata, si vile? Ndio. Ya tatu, tumewaambia kwamba tunapashwa kulinda tusiibe, si vile? Kwenye uwanja wa vita tunaruhusiwa kupie pillage. Haturuhusiwi kupie kufanya uwizi. Tena utaiba nani? Hapa kwetu tutaiba nani? Tutaiba ndugu yetu? Tutaiba mjomba wetu? Tutaiba mama yetu? Tutaiba shangazi yetu? Hakuna wa kuiba hapa. Yaani hatuwezi kufanya uwizi. Ya nne, kila mara tunaposhika adui, nawaza kila mtu anajua tunampeleka kwenye serikali, si vile? Ndio. Unapokamata adui ule M23, sijui RDF, sijui AFC, ule UPDF, utakamata mpanga basi uanze kumchalanga banga mipanga? Hapana. Utafanya nini? Ni kumpeleka kwenye serikali. Anaweza kutupatia habari ya mahali wanatokea na malengo yao, Sawa jinsi tunayajua, lakini naye anaweza kutufahamisha vizuri malengo ambayo wanakuwa nayo, si vile? Ndio maana kumuua kwenye uwanja wa vita sio vizuri. Akikuwa ameumia, tutafanya nini?
Tutampeleka kwenye hospitali.
Tutampeleka kwenye hospitali, sivyo? Ndio. Hizo ndizo haki za binadamu. Tunawafunga watu basi hapa?
Hapana.
Hatuwezi kuwafunga watu. Tutafunga nani hapa? Ndugu zetu?
Hapana.
Mama zetu?
Hapana.
Wajomba zetu?
Hapana.
Wababakuu wetu?
Hapana.
Hakuna wa kufunga hapa, sivyo? Yaani haturuhusiwe kufunga watu kiholela bila sababu. Kama ameiba, amekuwa ndani ya makosa na polisi iko hapo ambayo inapaswa kushughulika naye, sivyo?
Ndio.
Nawaza ni vile vitu ambavyo tumeweza kuwafunza na inatubidi na kila mmoja wetu anapaswa kuvifanya nini? Kuviheshimia, sivyo?
Ndio.
Nani atasema ambayo tumeweza kuwafunza? Wa kwanza ni nani? Tumesema nini?
Ya bwizi tukiiba huku kwenye tuko tunaweza kuwa tuko naiba vetu na ginzi tunaweza kamata adui ni kumuua kwenye serikali hawezi muua, lakini chenye kienda hizi waza leo mbone wanatukamataka wanatuua.
Ndio, wao hao hawakufunzwa sheria, hawakufunzwa sheria na haki ya binadamu hawakuifunzwa. Sisi tutakuwa wazuri kwa wao, wao wakuwa wabaya kwetu, lakini sisi tunayo jukumu ya kuweza kuwakamata, kwani kumuua sio suluhisho. Yatatupatia habari ya mipango yao na jinsi wanajipanga kwenye uwanja wa mapambano. Nawaza hiyo kwao waifanye, sisi tutafanya tofauti na wao. Asante. Mwingine amesikia nini?
Hapana ukamata mwanamke mwaiko wako, make hakuna kubaka.
Asante. Hapana ukamata mke asiyekuwa wako, yaani na atakaye kamatwa basi akibaka atapata nini?
Mali tazibiwa.
Tazibiwa vikali. Mwingine amesikia nini? Vile tulivyowafunza. Rudilia hata yenyewe umesikia, hakuna shida.
Tusiibe.
Tusiibe.
Sema tena, sema tena. Tusiibe. Sawa. Tusiibe.
Tusiibe. Tutaiba nani sasa hapa?
Hakuna.
Hakuna, tunakinga nani? Ni nchi yetu. Utaiba mu nchi yako?
Hakuna.
Mtu anaweza kuiba ndani ya nyumba yake?
Hakuna.
Atapeleka wapi vyenye ameiba?
Hakuna.
Batakumenya nabo bakagusorera isanzwe.